أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ihdhar lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. Tahadhari ulimi wako ewe ndugu yangu mwanadamu, au ewe mwanadamu, usije ukakutafuna kwa hakika, au usije ukakung'ata na kukutafuna kwa hakika, huo ulimi wako ni nyoka. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kama maelezo yake yanavyopatikana katika kitabu Al-Wabil As-Sayyib katika sahifa ya 166 mpaka 170, katika sahifa ya 176 mpaka 177. Ukirudi katika Al-Wabil As-Sayyib utakuta maelezo haya al-Imam Ibn Qayyim. Anasema qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, fa inna al-insana, kwa hakika mwanadamu, la yaskutu albatta, mwanadamu kawaida yake. Fa inna al-lisana, anasema qala Sheikh al-Imam Ibn Qayyim, amesema al-Imam Ibn Qayyim, fa inna al-lisana, basi kwa hakika ulimi, la yaskutu albatta, ulimi haunyamazi hata siku moja. Fa imma lisanu dhakirun, ima utakuwa ni ulimi wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kutaja mambo ya khairati. Wa imma lisanu laghun, na ima itakuwa ni ulimi ambao wenye kuzungumza laghu na wenye kuzungumza pumbao. Wala budda min ahadihima, basi hapana budi lazima kimoja katika hicho kipatikane kupitia ulimi. Ima ulimi utakuwa ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kujielekeza kwa Allah kwa kutaja mambo ya khairati yenye kumridhisha Allah, na ima ulimi utakuwa ni wenye kuzungumza mambo ya kipumbao, mambo ambayo yalikuwa hayafai. Fahiya nafsu, basi hiyo ni nafsi. Illam tushghiluha bilhaqi, ikiwa kwamba nafsi hutoishughulisha kwa haki. Illam tushghiluha bilhaqi, ikiwa nafsi yako hutoishughulisha na haki, ikiwa nafsi yako utaiacha na kutokushughulisha na haki, shaghalatka bilbatil, basi nafsi itakushughulisha wewe na batil. Wa huwa alqalbu, na huo ni moyo. Illam taskunhu mahabbatu llahi azza wa jalla, ikiwa moyo huo hautokaa ndani yake mapenzi ya kumpenda Allah, maanake hayatopata maisha ndani ya moyo huo mapenzi ya kumpenda Allah, kwa maana hayatokaa mapenzi ya kumpenda Allah. Sakanatuhu, basi sakanatuhu mahabbatul makhluqin, basi moyo huo utakaliwa na mapenzi ya kuwapenda viumbe. Wala bud, hapana budi, lazima moja katika hilo litapatikana katika moyo. Ikiwa moyo huo hautokaa ndani yake mapenzi ya kumpenda Allah na hayatoishi ndani ya moyo huo mapenzi ya kumpenda Allah, basi kitakachoishi ndani ya moyo huo mapenzi ya kuwapenda viumbe. Hapana budi, lazima kimoja katika hayo yapatikane. Wa huwa lisanu, na huo ni ulimi. In lam tushghiluhu bidhikri, ikiwa kwamba ulimi wako hutohushughulisha na jambo la kumtaja Allah, shaghalaka billaghwi, utakushughulisha ulimi huo na laghau, mambo ya mapumbao. Wa huwa alaika, nao utakuwa ni dhidi yako ulimi huo. Wala budda, wala pana budi, lazima yapatikane hayo. Kwa hiyo fakhtar linafsika, basi chagua kwa ajili ya nafsi yako ihda alkhuttataini, moja katika njia mbili, au chagua moja katika sehemu mbili, au chagua moja katika hatua mbili. Wa anzilha fi ihda almanzilataini, na yeke nafsi yako hiyo moja katika sehemu mbili, ima uiweke katika sehemu ya kheri ya kumtaja Allah, ya kujielekeza kwa Allah na kujaza mapenzi ya kumpenda Allah, au uweke katika nafsi yako kwamba katika sehemu ya kushughulikia mambo ya laghu, kushughulikia mambo ambayo yalikuwa yako kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba ulimi ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ametuneemesha. Kwa hiyo inatekana kwamba tuutumie uzuri katika jambo la kumtaja Allah, katika kutaja mambo ya khairati, na vile vile ulimi ni neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Mtu ajitahidi, hususan anapokuwa na baba yake, ajue namna kuzungumza na baba yake, anapokuweko na mama yake, ajue namna kuzungumza na mama yake. Kadhalika mwanamke anapokuwepo na mume wake, basi ajitahidi azungumze vizuri maneno ambayo atakomridhisha yule mume wake, na aache kuzungumza maneno ambayo atakopelekea pahala ambapo palipokuwa pabaya. Kadhalika tufahamu kwamba moyo vile vile ni neema ambayo neema hiyo Muislamu anatakana kwamba utumie moyo wake vizuri, aujaze mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala.
Na aepushe mapenzi ya kupenda vitu kwa ajili ya dunia, bali aingize mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuafikishe katika jambo la kuwapata mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuutumia vizuri ulimi na vile vile kuzitumia neema zote kiujumla katika yale ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu.